Sasa ni peupe kwamba Lee Kinyanjui ambaye alichapa kazi the year 2022 kurudi nyuma mpaka 2017, huyo ndiye Rais William Samoei Ruto anataka. Na mtu asikudanganya ya kwamba Kenya watu hawapendi ukabila. Kenya watu wanapenda ukabila, ni vile wengi huwa hawaongei. Wachache kama Samuel Arama ndio huwa wanajitokeza wakiongea wakimess, lakini watu kama William Samoei Ruto ukitaka kujua wanapenda ukabila, basi angalia appointments to the key parastatals and key positions in government. Utapata kila mtu ameweka watu wa kabila yake. Angalia the case for Gachagua wakati alikuwa impeached, tulirealize ya kwamba jamaa kwa ofisi yake close to 400 men and women were from his community. Sasa wewe Susan Kihika, chenye huelewi ni kwamba hawa jamaa hawakutaki na utaenda nyumbani mama yetu usipojipanga vizuri, na sijui kama mzae atakusaidia now that wanachapa biz na Rais William Samoei Ruto, kwa sababu hawa wamepanga wakuwe na Kalenjin governor hii kaunti ya Nakuru, na itawezekana anaweza kuwa kosa kuwa pure Kalenjin, lakini akakuwa half Kalenjin ama akakuwa mtu ambaye atakomandiwa na Kalenjin community na asikizwe na Ruto akiwa juu akikohoa, iwezekane. Sasa huyo Aaron Cheruiyot ni kweli hajakuja kibahati mbaya. Huyo Aaron Cheruiyot ako na mission, and Aaron Cheruiyot meeting Lee Kinyanjui is not a new thing.